Kwa namna gani? Tunajua haya matukio tunavyokabiliana nayo, kuna rasilimali zinatumika, kuna rasilimali watu, lakini kuna rasilimali fedha. Kwa hiyo endapo tutatoa taarifa, mwananchi atatoa taarifa ya uhalifu na wahalifu kabla ya tukio lenyewe halijatokea, manake atakuwa amepunguza zile gharama za. Kwa mfano limetokea tukio ambalo linahitaji upelelezi, ambalo linahitaji ufuatiliaji, maana yake pale kuna ma investigators, wapelelezi watakwenda eneo la tukio, watakwenda kufanya shughuli za kiupelelezi na mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo zile yale labda mafuta ama gharama zozote ambazo zinatumika kuhandle lile tukio, kama lile tukio lisingekuwepo, maanake zile fedha serikali ingeelekeza sehemu nyingine na uchumi wetu ungeweza kuimarika. Tunaweza tukaona kwamba ni jambo dogo sana, lakini kwa Tanzania yetu yote, Tanzania nzima, ni matukio mangapi ambayo yanatokea alafu serikali yanapambana nayo?
Ndio.
Kuna taratibu za kiupelelezi, lakini hata wao ufuatiliaji kuja vituoni, mahakamani, tunapoteza muda. Kwa hiyo badala ya ule muda kupotea, tungeenda kufanya katika shughuli za kiuchumi kule.
Na kwa nini wapate dhamana?
Kimsingi kama nilivyosema na naendelea kusema kwamba hii nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu.
Mm.
Yapo makosa ambayo mtenda akifanya hayana dhamana, na yapo makosa ambayo mtenda akifanya yanakuwa yana dhamana. Kwa hiyo kwa makosa ambayo hayana dhamana, basi tunasimamia ile sheria kwamba mtu akifanya lile tendo ambalo ama lile kosa ambalo hapaswi kupata dhamana, basi hapaswi kupata dhamana, lakini kwa lile ambalo anapaswa kupata dhamana, apata dhamana. Sasa kuna makosa ya kubaka na ya kulawiti, ni makosa ambayo bado ni sheria zetu, bado yule mtu anaweza anakuwa na haki ya kupata nini, ya kupata dhamana. Lakini kupata dhamana haimaanishi kwamba kuna haki ya mtu imerukwa pale, kwamba yule haki ya yule victim, maana ya mwathirika wa lile jambo, kwamba hatapata haki. Maana yake ni lazima huyo mtu afikishwe mahakamani, na mahakama ndio inakuwa inatoa haki, ndio inaenda kutafsiri lile kosa, na baada ya kukusanya ushahidi, basi mahakama inakwenda kufanyaje, kuamua, kwa sababu ndio chombo cha mwisho cha maamuzi.
Ndio. Mm.
Lakini pia kwa sisi jeshi la polisi tunajitahidi sana kushirikiana na ofisi ya waendesha mashtaka, ni kwamba haraka matukio haya yanapotokea, kwa sababu tuko kwenye mapambano, tunahakikisha kwa muda mwafaka tunakamilisha upelelezi na tunapeleka mahakamani bila kuchelewesha, ili yule mtu akapate haki yake kule mahakamani, mtenda akapate haki yake na mtendewa akapate haki yake.
Mm.
Kwa hiyo mtenda kama haki yake ni kupata adhabu ya kifungo, basi anapata. Na nirudie tena, ndugu mtangazaji, narudia tena, kwa mujibu wa kanuni ya adhabu, sheria ile kanuni ya adhabu sura ya 16 kifungu cha 130 kwamba inazungumzia swala la kubaka.
Mm. Mm. Yes.
Narudia tena na ndugu msikilizaji, anisikilize kwamba yoyote atakayekutwa na hatia ya kubaka kifungo chake ni miaka 30 jela, na yule ambaye atakuwa amepata hatia kule mahakamani
Eh? Mm.
kuhusiana na kosa la kulawiti, huyo anafungwa mpaka kifungo cha maisha jela. Kwa hiyo jamii itambue hilo. Miaka 23 tayari anajitambua huyo.
Miaka 18.
Miaka 18 anajitambua, yaani chini ya miaka 18. Na ndio maana tunasisitiza kuweza kupata hizi taarifa za uhalifu na wahalifu, na tunasisitiza kupata hizi taarifa kabla ya tukio kutokea.
Mm. Ndio.
Ni vizuri zaidi kupata kabla ili tuweze kuzuia, lakini hata kama limetokea usisite, tuambie ili tuweze kulishughulikia, na hata kama limetokea kwa muda tuambie.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Nitolee mfano, kuna faida kubwa sana. Kwa mfano kama matukio haya ya kubaka, labda mtoto amebakwa.
Mm.
Kama amebakwa mtoto, ukitupa taarifa mapema, maana yake tutachukua hatua, yule mtoto atakuja pale kwetu kituoni na tutampa mtaalamu wetu. Kuna wataalamu wetu pale, watu wa dawati watatoa PF3 na atapelekwa hospitali yule kama ni binti ama mtu amelawitiwa. Inasaidia kwa namna gani? Inawezekana ikawa bado kuna yale material, yani kuna vitu ambavyo amefanyiwa, labda kuna yale maji tunasema maji ya uzazi yale, tunaita maji ya uzazi, Labda tunaweza sasa tukafanya ule utaalamu wa kisayansi pale, maanake daktari atafanya swab na baadaye tunaweza tukalinganisha baada ya kumkamata mtuhumiwa, tukafanya ule utaalamu tukafanya ule upelelezi wa kisayansi, maana yake tukapata ile DNA ya yale maji ambayo tumeyakuta pale, lakini pia na yule suspect, maana mtuhumiwa akachukuliwa DNA.
Mm. Yes.
Ni ushahidi ambao hauna shaka, yaani maana yake DNA huwa haidanganyi siku zote. Kwa hiyo ndio maana nasema waje kwa wakati, lakini pia wanapokuja kwa wakati, wakati mwingine inamsaidia hata yule mwathiriwa kuweza kupata huduma za kiafya ndani ya masaa 72. Maana yake kama kulikuwa labda yule mtu aliyomfanyia ule ukatili ana maradhi labda amekuwa labda ni HIV positive, kwa hiyo yule akiwa ndani ya yale masaa 72 anaweza akapata huduma na tukaweza kumuokoa. Sasa vile kwamba.